High School imeletwa kwenu na Jennifer Alphonce, inasoma kwenu na Lucky Star. Sehemu ya kwanza. High School. Hii ni the story. Jina langu naitwa Catherine Kindamba. Ilikuwa ni siku ya Jumanne nilipowasili shuleni Hans Poppe Academic mkoani Mwanza kutoka Dar es Salaam. Nilimaliza kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Kanosa na kupata Division 1, kisha kuchaguliwa kujiunga katika shule ya sekondari Kibasila kwa mchepuo wa ECA, yani Economics, Commerce na Accountants. Baba yangu hakuyapenda kabisa mazingira pale Kibasila, hivyo aliamua kunihamishia Hans Poppe Academic Mwanza. Ni kiasi kama mwezi wa pili nilihamia shuleni hapo. Mimi ni msichana mpole na mwenye ushirikiano na wenzangu. Ninapenda dini na kulelewa kimaadili. Marafiki wawili tu, Winnie na Angel, walitosha kuifanya jamii yangu ndogo. Daima sikupenda kampani ya wavulana kwa kuwa sikupenda vile baba alivyokuwa akimfanyia mama. Hali ilipoendelea kuwepo kwa migogoro isiyoisha pale nyumbani. Pamoja na hayo yote, baba yangu ambaye alikuwa muhasibu wa pale bandarini pamoja na mama yangu ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Academic International School niliyosoma hapo awali, walinipenda sana nikiwa kama mzaliwa wa pekee. Mazingira ya shule mpya ya Hans Poppe Academic yalikuwa mazuri, niliyapenda. Ilifika jioni saa 1 nikaingia chumba nilichopangiwa katika jengo liloitwa White House, nikalala fofofo. Saa 12 kamili ya alfajiri nilishtushwa na mlio wa kengele. Nilishtuka dikani kwangu na hapo ndipo nilipogundua kuwa sikuwa peke yangu. Kilikuwa chumba kidogo kizuri kilichopangiliwa vizuri cha watu wawili. Kulikuwa na makabati mawili makubwa yaliyojigawa ukutani, meza ya kusogeza na madirisha mapana ambayo yaliweza kuingiza mwanga na hewa safi. Katika kitanda cha chini alikuwepo msichana ambaye pamoja na kuwa alikuwa bado usingizini, haikuniwia vigumu kujua kuwa huyu kiumbe aliyoko mbele yangu ni mzuri na mrembo wa kutosha kutoa taji la Miss Dunia. Ninajiamini kuwa mimi ni mzuri, ila huyu msichana hakika alikuwa shani mbele ya macho yangu. Nilimsanifu kuanzia sura yake nzuri, lipsi zake ambazo kwa juu zilichorwa kama umbo la kopa, rangi yake nyeupe ya kung'aa, ngozi yake laini, shepu yake, hakika huyu msichana alikuwa mzuri sana. Nilimwangalia hadi macho yangu yalipotosheka, kisha nikasimama tu nisijue nini cha kufanya. Nikageuka kwenda sehemu ambayo niliweka mabegi yangu. Wewe ni nani? Sauti tamu ilipenya katika masikio yangu. Niligeuka kwa mshtuko na kutazama pale sauti ilipotokea. Yule mrembo wa dunia alikuwa bado amelala. Alikuwa akiniangalia, macho yake makubwa na matamu yalitosha kunihakikishia kuwa huyu msichana Aliumbwa kwa utulivu zaidi. Mimi nilishikwa na kigugumizi, sikujua nijibu nini. Kile kitu kilinichanganya. Naitwa Catherine, Catherine Kindamba. Hatimaye niliweza kuongea na kujitambulisha. Catherine, unafanya nini hapa? Aliongea huku akinyanyuka kutoka kitandani. Mimi ni mgeni, nimefika hapa jana usiku, nimehamia, niliongea. Alinitazama kwa dharau huku akibetoa mdomo wake juu. Catherine, karibu. Asante, nilifanikiwa kumjibu. Sasa umeamka, saizi unaenda wapi? Aliniuliza. Nimesikia kengele, nataka nijue ni nini kinaendelea. Oh, sasa hivi ni muda wa jogging. Kama unapenda nenda, ila sio lazima. Sio lazima sana, unaweza kubaki hapo ukajiandaa kwa ajili ya kuingia darasani. Mimi pia nipo, siendi jogging. Sawa, hata mimi pia sipendelei jogging. Acha nipange vitu vyangu, niliongea. Oh, unasoma combination gani? Aliniuliza. Niko SAECA, nilijibu. Oh, wewe je, unaitwa nani? Aliniuliza. Naitwa Kandi, niko HGE na ukipenda unaweza kuniita Queen Kandi, alisema. Hakika nilijua kwamba huyu msichana aliyekuwa mbele yangu ni mtu mwenye dharau sana. Sikuwa na papara. Dharau zake hazikuwa kitu kwangu, lakini katika siku hizo za mwanzo ilikuwa ni hali ya kawaida tu, kwa kuwa nilihitaji kuijua shule vizuri. Sikumtilia maanani sana. Nilifanikiwa kupanga vitu vyangu katika mpangilio uliopendeza mbele za macho yangu. Baada ya hapo nilijiandaa kwa ajili ya ratiba za siku hiyo. Uniformu mpya zilinipendeza hakika. Sketi yangu fupi nyeusi ilichanua vyema, shati langu jeupe la mikono mirefu, tai ya pundamilia, socks ndefu zilizonifika magotini na viatu. Nilipendeza sana. Muda ulipokaribia, mimi na Kandi tuliongozana hadi mstarini, na baada ya matangazo machache tuliruhusiwa kuingia madarasani. Kandi aliniongoza mpaka kwenye darasa letu. Hili ndilo darasa lako, aliongea kwa dharau na kisha akaondoka kwa hatua za mikogo. Nilibaki nikimtazama mpaka alipopotelea. Hakika Kandi ni msichana mzuri, niliwaza. Dakika moja ya kumshangaa Kandi ilipoisha, niliamua kuingia darasani. Nilijigonga kwenye paji la uso mlangoni. Nilihisi maumivu makali. Madaftari mawili ambayo hayakutosha kwenye kibegi changu cha mgongoni yalidondoka. Nilichutama ili kuyaokota na hapo nilijigonga tena, na safari hii sio kwenye mlango tena, bali ni mtu alikuwa amenigonga. Alinikasirisha sana. Nikageuka kwa ghadhabu ili nimwone ni nani ambaye amenigonga. Nilikutana na sura nzuri ya kiume iliyopambwa na tabasamu laini. Hakika sikuwahi kukutana nalo katika maisha yangu niliyopitia.
Sorry, alisema kwa sauti tamu. Ah, usijali, nilikuwa nakusaidia kuokota madaftari yako, lakini kwa bahati mbaya nikakugonga. Samahani kwa hilo. Usijali na asante sana, nilisema hivyo. Aliniokotea madaftari yangu na kisha akanikabidhi. Wewe ni mgeni mahali hapa, sijawahi kukuona. Ndiyo, nimehamia yako, lakini kwa bahati mbaya nikakugonga. Samahani kwa hilo. Usijali na asante sana, nilisema hivyo. Aliniokotea madaftari yangu na kisha akanikabidhi. Wewe ni mgeni mahali hapa, sijawahi kukuona. Ndiyo, nimehamia jana. Karibu. Asante, nilisema hivyo. Unasoma combination gani? Niko ECI. Wow, karibu kwenye darasa letu. Nikajibu asante. Naitwa Martini, sijui wewe unaitwa nani? Naitwa Catherine. Catherine, karibu sana. Asante. Alinishika mkono na kuniongoza darasani. Alisimama mbele ya darasa na kuongea kwa sauti nzuri ya kiume. Hello class, huyu mwanafunzi mpya atajitambulisha, anahitaji ushirikiano wenu. Akaniachia nafasi nijitambulishe mbele ya darasa. Asante. Stori hii itaendelea tena. Karibu HASCAVELA, fuatilia kisa hichi na usikose, mwendelezo unakuja. Nini kiliendelea baada ya Catherine kutambulishwa kwa darasa, baada ya kijana wa kiume mzuri kumtambulisha, na yule msichana mwenye dharau nini atakifanya kwa mbele? Fuatilia kisa hichi, hakika utakipenda.